Sio kwamba Kiingereza hatujui ndugu yangu, sio kweli. Tunajaribu kuzungumza Kiingereza lakini sio tunajaribu, tunazungumza Kiingereza kadiri ya uwezo wetu. Mimi naamini kila mmoja ana mapungufu yake, ambacho nilikuwa nakiishi na actually wakati nimepokea tu ile taarifa kwamba Tiffah, Nillan na Zari wanakuja Bongo, mimi nimetoka ofisini na najua kabisa naenda lazima nimpate Tiffah, lazima nimpate Nillan. Hey Tiffah, she replied yes. I said, how are you doing?
Happiness?
Yeah.
What's so good you have come with it from South Africa to Tanzania? Something good for daddy.
What did you come with? What did you bring, Papa?
Tell us for grandma.
Pizza.
Pizza. Oh.
Happiness?
Yeah.
What's so good you have come with it from South Africa to Tanzania? Something good for daddy.
What did you come with? What did you bring, Papa?
Tell us for grandma.
Pizza.
Pizza. Oh.
Kazi yangu ni moja tu, kutafutia wale ambao wana trend kwenye mitandao ya kijamii na wale ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Na leo niko na mtangazaji mwenzangu, japokuwa kuna jambo ambalo nataka nifahamu kutoka kwake. Clip ambayo ya Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz, nafahamu kabisa kwamba jana aliweza kuja Tanzania na Diamond Platnumz aliweza kumpokea pale airport na baadhi ya media kadhaa ziliweza kwenda pale, na interview ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa na watu wengi kujiuliza maswali mengi kutokana na ile interview ambayo huyu jamaa alifanya na Tiffah, na watu wengi wakasema kwamba labda mtangazaji hayuko sawa kwa sababu Tiffah tunafahamu kabisa kwamba hajui Kiswahili, lakini huyu mtangazaji aliuliza swali ambalo kila mtu sasa hivi amezungumzia kwamba Kiingereza kile ambacho amekiongea ni chenyewe ama jamaa alikuwa anaungaunga. Sasa tuko naye atatuambia kwamba ilikuwaje kuwaje hadi kafikia hatua ile akakosea ama alikuwa ajui, alikuwa na force na vitu kama hivyo. Inakuwaje mzee?
Bwana fresh, inakuwaje bwana?
Kwanza nataka tufahamu kwa majina nani?
Bwana, mimi naitwa Chance. Najulikana sana kama Chance na ndo jina ambalo nalitumia kwenye career yangu ya utangazaji, Chance TZA.
Jana tuliona interview ambayo uliweza kufanya, lile swali ambalo ulimuuliza Tiffah. Kwanza nataka nijue kwanza moment ambayo ilikuwepo ambayo ilikusababisha wewe hadi ukaongea kile kitu.
Kwanza kabisa nikizungumzia moment ambayo ilikuwepo pale. Kwanza kabisa situation ilianzia pale Zari. Unajua pale sehemu ya arrivals Terminal 3 pale airport, sehemu ambako watu wanawasili wanaoingia nchini. Wakati wanatokea kule ndani, mimi nilikuwa nasubiria pale nje kama mwanahabari, kama wanahabari wengine. Sasa kitendo cha Zari kuja na wanae, media zote zilimfuata Zari kwa ajili ya kufanya interview. Sasa Tiffah na Nillan walikuwa wanacheza cheza pembeni. Sasa wakati mimi nimeweka mic yangu pale kwenye interview ambayo alikuwa anafanya Zari, focus yangu kubwa sana ilikuwa kwa wale watoto. Nilikuwa nawaza Tiffah na Nillan lazima wafanye jambo fulani hivi, lazima wazungumze tuwasikie. Kwa sababu Nillan na Tiffah ni watu ambao kila siku tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanafanya vitu tofauti tofauti wakiwa South Africa na mama yao, lakini pia Tiffah tunaona ni amekuwa ni mwongeaji sana, talkative sana. Yaani clip nyingi sana ambazo anakuwa anazirekodi akiwa South Africa na mama yake ni clip ambazo zinamuonesha akiwa mchangamfu. Sasa nikawaza kwa haraka sana kwamba haiwezekani amefika Dar es Salaam baada ya zaidi ya miaka 2 sasa hivi amefika na mama yake, afu at the same time kweli watu wasimsikie Tiffah. Nadhani ni mawazo ambayo nilikuwa nayo mimi peke yangu kichwani kwa haraka haraka, sikujua kama wengine waliwaza hivyo, na labda ndio hicho kitu ambacho kimepelekea hiki ambacho tunakiona sasa hivi mitandaoni. Na ni wakati tumemaliza pale wakati Tiffah na Nillan pamoja na mama yao wanaelekea kwenye gari sasa na Diamond Platnumz, mimi nikasema sina budi tu nijitoe litakalokuwa na leo, kwa sababu kulikuwa na bouncer pale. Nikasema nijitoe tu kwa sababu Tiffah hajazungumza chochote. Na watu natamani, Watanzania wengi sana walikuwa wanatamani kumsikia Tiffah akizungumza. Je, ile quality ambayo familia yake ama wazazi wake wamemtengenezea kama Tiffah atakuwa na uwezo wa kuwasilisha mbele ya jamii akiwa bado mdogo, kwa sababu tulikuwa tunaona tu clip kwenye mitandao ya kijamii, hatujui kama Tiffah na uwezo huo. Sasa mimi kabidi nijilipue tu, nikaanza kuita ni kwamba Nillan, si ndio? Nillan mimi nikaita ni, alafu Tiffah mimi nikaita T, nikaita T, akaitika yes, how are you? Umeona? Nilivyoita vile akarespond, alafu nikaona Zari naye amerespond, ikabidi nishushe mic, ndo nikamwekea mic na kupresent kila ambacho nilikipresent pale in terms of maswali. Ukiangalia lugha yenyewe ambayo nilikuwa natumia pale, ndugu yangu, ni lugha ambazo Wanasema zimekuja na ndege na meli na nini. Sasa kwa sababu kile ambacho kilikuwa moyoni mwangu na kile nilichokiwasilisha kwa muda ule na kwa moods ama moments ambazo zilikuwa pale, sikutegemea kama kingetoka vile, kwa sababu niliongea alafu baadaye ndo nikaja kushtuka kwamba kumbe nilikosea kuzungumza, lakini sio kwamba nililenga kuzungumza kile ambacho nilikizungumza pale. Ni matamshi ambayo ni errors ambazo zimetokea kwenye matamshi, lakini niseme kwamba yani nashindwa kuelezea kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitaka nisikie Tiffah akizungumza neno lolote lile, ndio ilikuwa target yangu, nimsikie Latiffah akiwa na uwezo gani wa kujielezea. So unajua Tiffah amemtengeneza kwenye njia nyingi sana, unajua ni mtoto ambaye amekuzwa kwenye malezi ya kitofauti na kipekee yake Tiffah. Na ukiangalia sasa hivi naweza nikasema ni mtoto ambaye ni star Afrika. Yaani kwenye watoto wa mastar wote sasa hivi Afrika, Latiffah namba moja naweza nikasema hivyo. Na udhibitisho unaonekana kwa jinsi watu wanavyomfuatilia, lakini pia maisha ambayo anaishi na wazazi wake, at the same time quality ambayo anapewa na baba na mama. Kwa hiyo yaliyotokea pale bwana ndio kama hivyo ndugu yangu, tunayaona mtandaoni, lakini sio kwamba hiyo lugha bwana hatujui.
Shida ni kwamba hivi watu baada ya kuona ile interview wamekuwa wakiwaza kwamba huyu jamaa hajasomea, labda huyu jamaa lugha haijui, labda una kitu gani ambacho unaweza kuwathibitishia wale ambao wamekuwa wameiona hiyo interview na wale ambao wamezungumzia vibaya, na hususan kuna media kadhaa ambazo zimeposti, lakini pia mastaa kadhaa wameposti, kina Idris Sultani pia. Kwa upande wako kuna nini ambacho ukawapa ili waweze kujua kwamba ile ilikuwa tu mistake tu kazini?
Naweza nikasema kwamba uwezo ambao uko ndani yangu na akili yangu ya uwasilishaji wa vitu ni tofauti na kile ambacho kimetokea pale. Unajua kwenye kazi zetu sisi wanahabari hasa ambao tunafanya hizi kazi za online, changamoto yetu kubwa sana ni tunapokuwa tunatafuta habari. Hilo kila mmoja analitambua. Changamoto kubwa ni tunapokuwa tunatafuta habari, na ukijaribu kuzingatia ni tunakuwa kwenye hash movement, yani ni movement ambazo zinakuwa na misuguano misuguano sana, yani kwenye kutafuta habari zetu. Kwa hiyo kuna ugumu ambao tunapitia. Kwa hiyo moments kama zile errors kwenye kuongea na labda mtu kuchapia, kutoa boko, mimi naona ni issue ya kibinadamu, ni jambo ambalo ni la kawaida sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anategemea kufanya moment ya kuweza kuchapia. Trust me, hamna kitu kama hicho. Yaani hiyo inatokeaga automatic, unajikuta ishatokea. Ndo kama hivi sasa hivi kila sehemu inazungumziwa hiyo clip, kila sehemu ni hiyo interview ambayo nimefanya na Latiffah. Kwa hiyo ndugu yangu, Kiingereza bwana, namshukuru Mungu kwa uwezo alionijalia kuzungumza Kiingereza. Naweza nikazungumza Kiingereza tukaelewana. Yaani uwezo huo nao, lakini siwezi nikazungumza Kiingereza kama wale wenzangu ambao wamezaliwa mabara ya Ulaya huko, labda wamesoma English medium na issue kama hizo. Siwezi kuzungumza Kiingereza, lakini na uwezo wa kuzungumza Kiingereza na mtu tukaelewana, na uwezo wa kufanya interview nzuri sana ya Kiingereza tukaweza kuelewana na mtu yeyote yule.
Lengo lilikuwa ni nini? Yani kwamba kitu gani ambacho ulitaka kufahamu na unakumbuka kile ambacho ulikiongea? Yani nataka tujaribu kuweka sawa kwamba kile ulichokiongea urudie, alafu pia urudie kile ambacho ulitaka kuongea.
Sasa
Labda tuanzie kwa kitu ambacho ulitaka kuongea.
Kwenye kitu ambacho nilitaka kuongea kwanza kabisa ni sasa nikiongea kwa Kiingereza ama nikiongea kwa Kiswahili?
Tunaanza kwa Kiswahili alafu tunakuja kwa Kiingereza.
Okay, cha kwanza kabisa nilimuuliza Tiffah kama amemisi kwa kiasi gani baba yake, yani Diamond Platnumz. Ndo kitu cha kwanza ambacho nilimuuliza. Na kama unakumbuka kwanza nilimuita Tiffah akaitika, nikamuuliza hujambo? Akanijibu vizuri, si jambo. Si unajua? Baada ya hapo nikaa nimemsogelea sasa pale na mic yangu, nikataka kujua amemiss baba yake kwa kiasi gani. Baada ya pale nikataka kujua pia ni vitu gani ambavyo ametuletea kutoka South Africa kuja Tanzania. Umeona? Lakini pia baada ya hapo nikamuuliza umemletea zawadi gani baba? Baada ya hapo pia nikamuuliza umemletea zawadi gani bibi? Ndipo pale alipojibu pizza. Sasa napo kwenye pizza pia na penyewe pamezua mzaza kwamba Tiffah baada ya kujibu pizza mimi nikaitikia pizza. Kweli ndugu ya Messi sijui, lakini sijui labda tulivyosikia ni tofauti, mimi siwezi kuelewa, lakini mimi niliitikia tu pizza kama pizza, na kwa sababu kulikuwa na moment fulani vya furaha sana pale, Diamond alikuwa na furaha, at the same time Zari the Boss Lady pia alikuwa na furaha, kwa sababu Diamond alitulia baada ya kuona nimemsogezea Latiffah ile mic, kwa sababu pia naamini Diamond pia alikuwa anataka kuona uwezo wa Latiffah, ana uwezo gani wa kuface zile media house, ana uwezo gani wa kuweza kuziface. Na of course Tiffah alikuwa comfortable, alitulia kabisa, ka relax. Ijapokuwa ndo kama hapo ambako wanasema nilitoa boko, akanashindwa kuelewa. Kwa hiyo kama kana ananiangalia sasa, ananiangalia hivi.
Baada ya kuongea wewe, Tiffah kuelewa kile ambacho ulikimaanisha, lakini Zari akaongea pia pale. Kwa hiyo watu wakasema kwamba wewe haukueleweka, lakini ile pizza ambayo aliongea Tiffah ni kutokana na kuelekezwa na mama yake.
Sasa jibu la Zari alivyotoa maelekezo, kwanza Zari alikosoa pale ambapo mimi nilimuuliza Tiffah, umemletea nini baba? Yeah, ndo aka ametranslate vizuri kwenye lugha ambayo Tiffah aliweza kuelewa na akajibu kwenye lugha ya Kiingereza, akatafsiri vizuri pale, Tiffah akamejibu. Lakini pia akaja nilivyomuuliza kitu gani ambacho amemletea bibi, Zari akutranslate kwenye ile, akawa amejibu vizuri tu Tiffah kwamba alinielewa, akajibu pizza. Ndo na mimi pale nikaa nimeitikia pizza. Oh, kila mmoja pale akawa amecheka. Si unajua eh? Kila mmoja akawa ameenjoy ile moment ya pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho personally sikutegemea kama kingetokea vile, lakini nilikuwa nimelenga haswa nimsikie Latiffah ana uwezo gani wa kuface media house. Yaani ana uwezo gani wa kukutana na population ya watu kama vile na akajiamini kujibu maswali. Ni kitu ambacho mimi nilitaka nikisikie na nikione kutoka kwa Tiffah.
Sasa tuende kwa lugha ya Kiingereza sasa ambayo imezua gumzo na watu wengi wakaamini kabisa kwamba labda mwamba hauko vizuri kwenye upande wako. Tunaongea kile kile ambacho umetafsiria kwa Kiswahili kwamba ulikuwa na nia kutamani kujua kitu gani ambacho ameleta kwa bibi na baba. Tuende kwa lugha ya Kiingereza sasa.
Okay, first of all I asked Tiffah. I called her. Hey Tiffah. She replied, yes. I said, how are you doing? She replied back, fine. After there, I asked her, I said, how much did you miss your dad? So that's where the errors were seen there. Yeah, the errors was seen there. And I had nothing to reply on that. After all, Tiffah didn't reply. Zari helped to correct some errors. That's where Tiffah got to understood that. Yeah. Tiffah answered that question. After all, I said that, what did you bring for grandma? She answered, I brought pizza for my grandma. You see? After there, the interview was over. Everyone was happy. Diamond was happy too. I saw Zari the boss lady. She was so much excited. Sio kwamba Kiingereza hatujui ndugu yangu, sio kweli. Tunajaribu kuzungumza Kiingereza, lakini sio tunajaribu, tunazungumza Kiingereza kadri ya uwezo wetu. Mimi naamini kila mmoja ana mapungufu yake, lakini uwezo wa mtu kuzungumza hizi lugha za kigeni kwa kila mmoja hatuwezi kuwa perfect. Alafu of course mimi ni Mtanzania, mimi nimekulia kwenye Kiswahili, Kiingereza nimekuja kukutana nacho nikiwa sekondari. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavyo kama binadamu, errors kama zile na zinatokea kazini, na kwa kazi ambayo tunaifanya sisi lazima movement, migongano na nini, lazima tukutane na issue kama hizo. Mimi najua au naona nataka kuniuliza Slay tuweze kuzungumza kidogo Kiingereza ndugu yangu, kwa sababu Kiingereza kimeleta utata kweli. Tunaonekana waandishi wa habari labda wote ni kwamba Kiingereza hakipandi, ila sio kweli.
Sawa, lakini pia tuunganishe na hili tukio la kwako wewe kwa waandishi wa habari wengine. Labda unahisi kabisa kwamba kutokana na tukio hili watu hawana imani na waandishi wa habari kwamba hawajasoma, ama unahisi kwamba nini ambacho kimechangia watu wengi kuchukua ile clip kuanza kuitrendisha kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi nadhani tusichukuliwe kwamba waandishi wote wa habari hatujasoma, sio sahihi. Na mimi sio mtu wa kwanza kukosea kuzungumza neno lolote. Kuna watu ambao wameshafanya errors kwenye matamshi mpaka kupelekea kufikia hatua mbaya kabisa. Errors ambayo imetokea kwenye matamshi ambayo nimetoa mimi ni errors ambayo ni ya kawaida, lakini kwa sababu sisi ni wanahabari lazima ichukuliwe kwa ukubwa huu. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida watu wanakosea interviews wakiwa live on air, so unajua? Yaani mtu yuko on air, yuko live, at the same time mtu anachapia alafu ananyosha maelezo, yani anasuuza, so unajua? Sasa mimi naona isitengeneze picha mbaya kwamba wanahabari hatujasoma, sio kweli. Hiyo sio sahihi. Nadhani hiyo tafsiri inabidi kila mmoja ajaribu kuiondoa kwenye kichwa chake. Wanahabari ni kwamba tuna Tuna elimu ya kutosha, tunajitoa kwa hali na mali kuhakikisha tunapeleka habari ambazo zina ubora kwa watu wetu, na ndio maana sasa hivi kama unavyoweza kuona mikakati mizuri ambayo tunawekewa wanahabari, lakini pia mikakati mizuri ambayo tunawekewa kama media, ndio mikakati ambayo inatujenga sisi kuweza kufanya vitu ambavyo ni vizuri. Mimi naamini sio wa kwanza, narudia tena, mimi sio wa kwanza na sitokuwa wa mwisho kuchapia. Hata wasanii mastaa wengi sana ambao pia tunawajua wenyewe pia Kiingereza hawajui. Kwa hiyo kwa nini niwe mimi ndo nije kuleta hiyo kesi kubwa, unajua eh? Kwa hiyo ni vitu, mimi sio wa kwanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tunaviona kila siku na tutaendelea kuviona. Ni vitu ambavyo inabidi turekebishane. Ni makosa tu madogo madogo ambayo yanatokea ya kibinadamu.
Labda jambo la mwisho kwa wale wote ambao wameona clip pamoja na hawa watu ambao wanakutazama wewe, jambo moja tu la kumalizia.
Mimi kikubwa zaidi ni nipende kuwaomba wote ambao wanatizama sasa hivi, wanamtizama Chance. Mimi ni kijana ambaye kwanza kabisa nafanya utangazaji. Yaani nimekuwa kwenye asili ya utangazaji tangia nikiwa mdogo. Unaweza ukaniona hivi nina miaka 8 kwenye game. Yaani nimeanza hizi issue za utangazaji nikiwa tangu niko form 2. Kwa hiyo ni issue ambayo personally nimeishi nayo kwenye damu yangu. Na nilipo sasa hivi sipo ambapo mimi napataka. Lengo langu mimi nifike mbali zaidi ya hapa nilipo sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo udhubutu wa kufanya jambo ndio mwanzo wetu sisi vijana kuweza kufika sehemu nyingine kabisa ambayo kila kijana anatamani kufika. Mimi kujitoa kufanya interview na Tiffah ni kitu ambacho nilikuwa nakiishi. Nilikuwa nakiishi na actually wakati nimepokea tu ile taarifa kwamba Tiffah, Nillan na Zari wanakuja Bongo, mimi nimetoka ofisini na najua kabisa naenda lazima nimpate Tiffah, lazima nimpate Nillan. Na kweli nikafanikiwa kumpata Tiffah na Nillan. Target yangu mimi haikuwa Zari kwa sababu najua Zari macho ya wengi sana namwangalia Zari, lakini hawa watoto wawili wana vingi ambavyo wanahitaji kuvizungumza watu wakawasikia. At the same time mimi naweza nikakwambia leo na kesho kwamba hata baadaye natamani nikae na Tiffah nifanye naye interview hata zaidi ya lisali moja. Kwa sababu mimi naamini Tiffah kwa kichwa chake na jinsi alivyotengenezwa ana vingi sana ambavyo anaweza kaviwasilisha kwa watu. Na kwa pia ni muda wenyewe ulikuwa ni movement afu ulikuwa ni muda mfupi. Ndio maana tumeona hichi ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini all in all mimi nawapenda watu wote ambao they keep on supporting, wanasupport vitu vizuri. Mimi nawapenda na kila mmoja ambaye ana appreciate nguvu ya wanahabari, at the same time kila mmoja ambaye anaona kitu ambacho tunakifanya ni kizuri, japo kuna watu ambao wanakandamiza, kuna watu ambao wanaponda, kila mmoja anazungumza la kwake. Ni errors za kibinadamu, ni makosa ya kawaida. Kwa hiyo tusameheane, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Ila mimi nawaahidi bwana, content ambazo zipo kichwani kwangu, akili yangu pia.